الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله kwa muda wa saa hii moja na kidogo au kasoro kidogo, tutakuwa pamoja tukizungumziana kama ilivyotoka taarifa kuhusu siku 10 hizi za mfungo tatu za mwanzo na fadhila zinazopatikana na nini tukifanya. Inshallah Allah ataniwafikisha nizielezee siku 10 hizi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alafu tuje na wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Historia ya siku 10 hizi ni refu sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika kitabu chake kuna miezi kaichagua ni mitukufu hiyo, akasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Miezi hii inajulikana mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na Rajab. Leo hatutaielezea miezi hiyo minne, tutaelezea huu mfungo tatu na hasa 10 la mwanzo limetokea matokeo gani toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Adam alayhi salatu wassalam, kama tunavyoelewa, aliumbwa akiwa peponi. Hiyo Qur'ani imetuambia. Alafu akatolewa mkewe Mama Hawa huko huko peponi. Baadaye Bilisi alikuwa pamoja na malaika. Kisa kirefu hichi sitokianzia huko, wakiwa peponi. Na kwa sababu mwanzo aliumbwa malaika, baadaye wakaumbwa majini, baadaye akaumbwa Adam. Katika utaratibu huo hata majini wametangulia katika kuumbwa. Alipokatazwa Adam asiule mti, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dhukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Tukateremshwa hapa. Riwaya zilizokuwa sahihi, tumeteremshwa kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika mji wa Makka. Ingawa nyingine nasema India, wengine wanasema wengine, lakini hasa kwa usahihi kateremshwa Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam Adam na mama Hawa, lakini hawakuteremshwa mahala pamoja.
Adam aliteremshwa Safa na Hawa akateremshwa Marwa. Ni mahala huwezi ukamjua mtu yule kwa sababu ni milima na mabonde pale. Wakaanza kutafutana, hawajaonana. Adam anamtafuta Hawa na Hawa anamtafuta Adam. Katika maelezo aliyokuwa sahiha, alioanza kumwona mwenziwe ni Hawa, akamwona Adam yule, lakini akawa anajificha ficha ili asije ikawa yeye ndo alomuona mwanzo, aonekane yeye mwanzo. Kwa haya za mwanamke, mwanamke ni lazima awe na haya. Sasa hivi tu haya zimeondoka. Zamani pakiwa na watu wanne watano pale, mwanamke basi atapita, lakini kwa kule kwetu shamba, au atageuza njia. Sio sasa hivi, kwa sababu mwanamke kaumbwa ni mtu wa haya. Tuache hapo. Adam akapita mahala panapoitwa Naaman. Naaman ni bonde liko Makka upande wa Arafa. Hapo natumai ilikuwa ama keshaonana na Hawa au ilikuwa bado hajaonana na Hawa, kwa sababu alionana katika Jabali Arafa au mahala panapoitwa Arafa. Alipopita hapo katika bonde la Naaman, kuna ahadi alichukua Mwenyezi Mungu ndani ya mgongo wa Nabii Adam, katika kizazi kitakachokuja zaliwa katika wao kitamuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe tulikuwamo katika ahadi hiyo. Hata hivi sasa hatuelewi tulichukua ahadi wakati gani, lakini hadithi na Qur'ani inatuambia hivyo. Imepokewa kwamba katika hadithul kursi, min ahadithi al-kursiya, ametuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha akhadha al-mithaqa min dhahri Adam binaaman. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, akhadha al-mithaqa, alichukua ahadi nzito, min dhahri Adam, kutokana na mgongo wa Nabii Adam, binamani, katika mahala panapoitwa Naaman. Pale pale bonde la Naaman liko karibu na Arafa, ni mahala ambapo ni Makka. Yauma Arafa, siku hii iliyochukuliwa ahadi ilikuwa ni yaumu Arafa, siku ya Arafa. Kwa hivyo utaona yaumu Arafa ipo toka zama za Nabii Adam alayhi salatu wasalam, na toka ilipoumbwa mbingu na ardhi, yaumu Arafa imo ndani ya kumi la mwanzo la siku 10 za mfunguo tatu mwanzo, nayo ni siku ya 9. Hii siku ya 9 ndo inaitwa yaumu Arafa, ndio siku aliochukua Mwenyezi Mungu katika mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wasalam ahadi hiyo. Wa akhraja min sulbi kullu dhurriya, akatoa Mwenyezi Mungu katika mgongo wake kila kizazi, dharaaha, akakieneza, fanasharahum baina yadai. Tena hapo tukaenea, alokwenda Marekani, alokwenda China, alokwenda. Wakati huo ahadi ishachukuliwa fi yaumi Arafa, katika siku ya Arafa. Akauliza Mwenyezi Mungu, alastu birabbikum, mimi siye Mola wenu? Mimi ndiye Mola wenu au siye Mola wenu? Tukaitikia ndani ya mgongo huo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, qalu bala, wakasema au tukaitikia wewe ndo Mola wetu. Kwa hivyo tuliajua kwamba pana Allah ndani ya mgongo wa Nabii Adam toka siku ya Arafa bin Aman, ndani ya mgongo wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam.
Na ndio maana Qur'ani ikatueleza katika Suratul Araf aya 172 ikatueleza haya, ikaja wa idha akhadha rabbuka min bani adam min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Hii ni aya imo katika surati Al-A'raf. Wa idha akhadha rabbuka, kumbuka Muhammad wakati alipochukua ahadi Mola wako.